Naam, tukianza na gazeti Mwananchi kwa siku ya leo ameandika ni hoja juu ya hoja, kesi ya Lissu ikitua Mahakama Kuu. Ni hoja juu ya hoja, kesi ya Lissu ikitua Mahakama Kuu. Tukiweka kando taarifa hiyo, na sasa tutizame, unaambiwa siri safari baraza la mawaziri la Samia. Siri safari ya baraza la mawaziri la Samia. Mawaziri sita katika sura tofauti. Panga pangua mara 15, wapya na waliotoswa. Lilianzia Magogoni likaishia Chamwino. Magogoni ilikuwa ni Machi 19, 2021, ambapo ni siku ambayo Rais Samia Suluhu Hassan mwenyewe aliongoza kikao cha kwanza cha baraza la mawaziri muda mfupi tu baada ya kula kiapo cha kushika wadhifa wa urais. Na baraza hili likaishia Chamwino ambapo ni Julai 14, 2025, ndiyo siku ambayo Rais Samia aliongoza kikao cha mwisho cha baraza la mawaziri kilichofanyika Ikulu Chamwino Dodoma kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu 2025. Na ndio maana unaambiwa siri safari baraza ya mawaziri la Samia, mawaziri sita katika sura tofauti, panga pangua mara 15. Tutamatishe kwa gazeti la Mwananchi, wameandika mawakala mtegoni kwa rushwa uchaguzi mkuu. Mawakala wa simu mtegoni kwa ajili ya rushwa. Sasa unaweza ukajiuliza wakala wa simu wanahusikaje na rushwa kuelekea uchaguzi mkuu? Sikia, Mwananchi wameandika tuna taarifa kwamba baadhi ya mawakala wa simu wanatumika katika vitendo vya rushwa kwa wagombea. Ndani ya wiki hii tumepanga kuwaita mawakala wote wa simu, kwani wakala anapotumika kuwatumia wajumbe miamala ya fedha anafanya kosa. Wakala anapotumika kuwatumia wajumbe pesa, yani kama rushwa, hiyo ni kosa. Hivyo kuna mpango umepangwa ndani ya wiki hii kuitwa mawakala wote kupewa elimu kwamba unapofanya hivi kuwatumia wajumbe pesa unafanya kosa, ni rushwa hiyo. Haya yamesemwa na Musa Chauro, kamanda wa TAKUKURU. Ni hayo yaliyotutamatishia yote katika magazeti siku ya leo kutoka hapa Posta jijini Dar es Salaam. Mimi sina la ziada, nikukumbushe hii ni habari fupi mahiri kwa Afrika, Media Wire Express. Habari fupi mahiri kwa Afrika. Nyuma ya kamera ni Hassan Omari Magurumari, unaweza kumuita Baba Nurdin. Yes, mimi naitwa Joseph Mwana wa Isangura, lakini nikukumbushe ndugu hakopeshwi. Kama unao uwezo wa kumsaidia wewe mpe tu, kwa sababu unapomkopesha inaweza ikaleta shida, lakini pia unapompatia pesa hiyo mpatie kulingana na uwezo wa bajeti yako, usimpatie kulingana na ukubwa wa matatizo yake, kwa maana binadamu tumeumbiwa kusahau. Wewe msaidie na kumbukumbu mwachie Mwenyezi Mungu. Sina la ziada, tukutane tena kesho panapo majaliwa, inshallah.